Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Nilipita huku nikapita kule, ila kwako nimenasa. Nikaonja huku nikaonja kule, ila kwako nimenasa.
Habari mtazamaji wa Mbengo TV bwana, kama nilivyokuambia nimekuja kwa Chanuo na nimekuja kwa ajili ya kufahamu vitu vingi kabisa ambavyo tumepata nafasi ya kuviona kwenye mitandao ya kijamii. Kiukweli kabisa ndoa tunayo na tunatamba nayo, mahaba ndindindi. Tukitazama kwenye mitandao watu wanakumbatiana, na nakumbuka kuna kauli moja tuliisikia inasema lolote linaweza kutokea. Mimi nikasema bwana mi sitaki kukubali bwana hivi vitu. Inabidi nimtafute ndugu yangu Chanuo Madebe ama Chanuo Nchakali, kwa sababu vile tunavyoviona mule kwenye mitandao tufahamu ndoa tunayo ama hatuna ndoa ama tunataka kurudiwa. Maana sisi kwanza, mimi ndugu yenu mnanijua kabisa, mimi napenda kula ubwabwa wa shughuli. Kwa maana hiyo nimekuja kumfuata pia ili nisikilize, pengine shughuli tunayo na tunataka kutamba nayo. Sitaki kuongea mengi. Chanuo, mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi, mzima?
Mzima.
Poa sana, ghafla.
Hamna. Niko sawa.
Niambie sasa, ndoa tunayo na tunatamba nayo?
Hapana, ndoa hatuna.
Yaani hapo sijakuelewa hapo kwenye hapana ndoa hatuna. Kivipi?
Hakuna ndoa. Yaani ndio unaotamba nao ni ndoa gani?
Si ile ya mume wetu Madebe au Chanuo inakuwaje sasa hapo? Mbona unachanganya wewe?
Hakuna ndoa, hakuna chochote. Ile ni kazi tu kama kazi nyingine. Kwa ni hivyo. Yaani watu walivyoona hivyo hizo video zinazo trend na mimi niliona hivyo hivyo. Kwa sababu mimi nimelipwa nende nikafanye video. Nimepewa pesa kama siku tatu nyuma. Yaani kama siku tatu ya kwenda kufanya video. Kwa sababu nilikuwa niko busy busy. Kwa hiyo nilipofika kwenye video, kwa sababu kwa kunanyesha mvua sana, kwa siku niloenda kukawa hatujashoot, mvua zikawa zinanyesha. Siku ya pili nilofika, huyu mkaka ambaye nimefanya naye video, kwanza nianzie hapo, anaitwa Asara, ni rafiki wa baba bosi sana, labda nitumie hivyo. Kwa hiyo alipopiga akawa ananiambia, "Shem, nataka ufanye nyimbo yangu sio ni nini." Sikuona kama kuna ubaya wakati ananilipa, afu mimi sasa hivi ni single mama. Kwa hiyo napambania watoto wangu. Kwa hiyo alivyoniambia hivyo nikaona sio mbaya. Alivyonipa pesa mpaka siku nilofika location nikamkuta babosi ndo nini, ndo video king eh. Kwa hiyo hela nishapokea. Si ndio? Kwa hiyo ikabaki ni kazi tu. Nikashauriana na watu ambao ninafanya nao kazi kwamba iko sawa kwa sababu nishapokea pesa, wakaniambia hamna namna fanya. Kwa hiyo nikafanya. Nilipofanya vipande, yani vipande karibia vyote ninavyoviona vinanistua kwa sababu kuna kipindi ambacho tuko location tunakula. Umeelewa? Na kweli nilikuwa watu wanarekodi, mimi sisemi kama nilikuwa ni vibaya kwa sababu ni mtu ambaye nimezaa naye, ni baba watoto wangu pia. Ila kuna kipande ambacho ndio cha kwanza kupostiwa ambacho nilikuwa kama tunaimba afu tuna
Mnashikana ile mnapapasana hivi. Mahabbatain.
Yes, yani kipande kama kile ni kipande ambacho mimi nilijua kama kinaikwa kwenye video. Sikujua kama ndio kitakuja kufanywa hayo mambo kama ya kiki. Kwa hiyo yani mimi niko upareni naamshwa na simu afu niko na watu wazima ni kwetu. Wananiambia kumbe umerudiana hivi afu hawana taarifa za kurudiana kwangu mimi na baba bosi.
Baba boss.
Kwa hiyo watu wakawa wamestuka, ndio vile napigiwa simu hivi na hivi mpaka zinanitia pressure. Unajua mimi sipendi mambo, yani sipendi mambo ya interview naogopa sana. Sipendi yani kuzungumziwa, yani kuchafuliwa, si mtu anitukane, mimi sipendi kutukana. Kwa hiyo naona kabisa ni matusi yanazidi, na kweli ukiangalia kuna watu walinisaidia kipindi cha interview, watu wengi walitoa support. Yani siwezi kusema kwamba niliinuka tu mwenyewe ghafla. Interview iliwaumiza wengi, wengi walinisaidia, walinipa msaada. Nikisema msaada namaanisha msaada kweli. Tena watu wa juu walinipa msaada hadi wa pesa. Kwa hiyo yani kama kungekuwa kuna chochote kile, sisemi kama naweza kurudisha mambo kwenye mtandao, ila ningekuja kusema. Yaani ningekufuata hata ambaye nilianza kufanya na wewe. Niwaambie watu kwamba kuna chochote kuna kitu kimebadilika, mimi kwenye ndoa yangu ndo narudi au sijasema chochote. Kwa hiyo watu wajue kama hiyo ni kazi. Mashabiki zangu ambao wameumizwa na hilo swala, hiyo ni kazi, na kama kutatokea chochote nitakufuata wewe Laina.
Subiri kwanza. Tusiende mbali. Kama tunakumbuka kuna video ya kwanza ambayo ilipostiwa ukiwa umepewa filigisi pale. Nakumbuka bwana, mimi siwezi kusahau. Filigisi hizo ukachukua mfuko, baba bosi akanasema jamani, mke wangu mmemuona? Huyu ni mke wangu. Mitandao mibaya sana.
Si na nini. Mwisho wa siku akawa anasema waambie chochote. Ukatuambia lolote linaweza kutokea. Naomba niongee kama alivyokuwa anaongea. Lolote linaweza kutokea. Namna hii yani alikuwa ajificha ficha hivi. Sasa mimi nikasema lolote linaweza kutokea lipi?
Alikuwa anaturekodi pale ni mtu mwenye nyimbo yake. Umeelewa? Alafu ni mkaka.
Na pale tulikuwa tunaona mkono wa Madebe. Madebe alikuwa anatembeza hivi simu kwenye ile video ya kwanza kabisa.
Yes, lakini kuna mtu mwingine alikuwa anachukua huko pia eh.
Ambapo alikuwa yuko nyuma yeye.
Kwa alivyokuwa
Ndio mnakula filigisi na vinywaji.
Shemeji yangu anaimba sana, najua kama anaimba.
Okay.
Kuna hata nyimbo ni nzuri sana. Kwa hiyo katika kumpambania kivyovyote vile, yani siwezi tu kuchukua pesa yake afu nikasema akiniomba labda kitu fulani au video fulani nikasema siwezi. Pale ilikuwa ni muda wa kula na zile figisi tulikuwa tumenunuliwa wote ili tule. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo kusema hivyo yule hatobadilika leo hata ukifuatilia. Kwamba hata kama ndio hivi tumeachana hivi, ipo siku atakuja kuposti, inaweza ikawa labda ni birthday yangu, inaweza ikawa ni kitu chochote akaandika mke wangu kafanya kitu fulani, yeye ndo hawezi. Umeelewa? Kwa sababu hata mke wake wa kwanza kabisa nilikuwa nina ugomvi naye sana nyumbani. Kuna mwanamke alizaa naye wa kwanza kabisa alomuoa. Alikuwa akiposti birthday zake, alikuwa lazima aposti happy birthday mke wangu. Nikawa gombana naye, si umemwacha kwa napenda. Kwa hiyo hilo neno ambalo napenda kulitumia, na hata kusema chochote kitatokea simaanishi kwamba ni simu tu ile na ni vitu ambavyo vinapita. Jamani, yani maisha ya kawaida, sema tu kwa sababu kuna muda natamani niwe ninauza vitunguu, yani niwe nisiwe msanii. Kwa sababu kitu kidogo kinakuwa kikubwa, kila nikifanya mtu wa kawaida kingekuwa ni cha kawaida, ataambiwa mtu kaenda tu na ex wake akawa anaongea hivi, sio kwamba ni mapenzi ndio yamerudi. Laina, narudia tena, kama kutatokea chochote kitakachobadilisha hilo, nitakutafuta nikwambie. Ila kwa sasa hivi hapana chochote.
Kwamba tayari tuko tayari kurudiana na Madebe.
Hapana.
Sasa mbona hapo unanichanganya? Subirini kwanza, mimi msinivuruge. Unajua bwana, mimi napendaga mambo yangu yaendege hivi, yamenyooka. Nimeulizaje? Tuko tayari kurudia na Madebe? Hapana. Ila chochote kitakachotokea nitakujulisha. Unajua unaniweka kwenye dilema kwamba tuko tayari kurudiana naye na tutarudiana naye kwamba muda wote sasa. Mbona unanichanganya, unanivuruga? Ananivuruga mimi huyu sielewi. Usinivuruge basi. Mimi unajua ndugu zangu amenituma. Mmenituma mimi nafikisha. Vipi?
Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama yani kutakuwa na chochote kile ambacho kinaweza kutokea. Si mambo muona hizo video zinavyoruka line. Kwa watu wengi.
Kama hata ikitokea mmerudiana basi tutaona.
Yes, yani sio yeye atoe taarifa.
Okay.
Mimi mwenyewe nitatoa taarifa kwa sababu mimi ndio nilianza kwenda kwenye mambo ya hii interview kwa sababu ya maumivu yangu. Kwa hiyo mimi ndio nitakutafuta wewe, ndio nimeanza na wewe. Nitaambia watu kama jamani, maisha yako hivi yako hivi, nitaomba msamaha nitarudi. Lakini sifikiri iko kitu kichwani kwangu wala hakipo kabisa. Mimi na enjoy maisha yangu. Kiukweli nikikaa na watoto wangu hivi nafurahia kuliko chochote. Na kwenye ndoa nimekaa sana. Kwa hiyo unajua nikiwa kwenye ndoa nikoje na nikiwa hapa na watoto wangu wana amani sana. Kwa hiyo siwezi kuwapeleka sehemu ambayo haina amani, sijui kitokee nini.
Watoto wako huwezi kuwapeleka sehemu ambayo haina amani kivipi? Kwamba kwa baba yao hakuna amani?
Tulipitia vingi.
Ni kwa baba yao.
Ndio ni kwa baba yao. Kwa hiyo itakapofikia mimi mtoto wangu wa kiume bosi nikimwambia, yani akifanya ugomvi akiwa hataki kula, tukimwambia tunakupeleka kwa baba, hataki, analia.
Kwa nini?
Tunakupeleka uende ukakae Chanika, hataki. Sijui.
Unahisi kwa nini?
Wewe jua tu hivyo kwa sababu sitaki kuongelea vingi sana, vitanitoa nje ya furaha zangu.
Kwa hiyo mmerudiana ama hamjarudiana?
Jibu ni kwamba hatujarudiana, ile ni kazi, kapewa pesa kiupande wake na mimi nimepewa pesa kila mtu alipewa hela kiupande wake. Tumefika location, tumefanya kazi na hizo video ni kwenye kazi. Yaani ndio maana unajua kama kuna vitu vangu vingi pia vimestop kutokana na hivi vitu. Kuna watu nafanya nao kazi hawaamini yani. Kwa sababu naweza nikafanya kazi afu nikaondoka nikarudi kwangu. Kwa hiyo nikirudi kwangu mtu anahisi labda alienda. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna mtu mimi siwezi kurudia na yule mwanaume kama wazazi wangu hawajui.
Hivi ile video moja ambayo ulikuwa unatengeneza tengeneza nywele ile, nakumbuka nimeiona pia. Mimi nami mbea, sisahau kitu. Ile video ambayo mlikuwa mko chumbani, yeye ndo akawa na rekodi huko unatengeneza tengeneza nywele kama umetoka labda kulala na nini.
Yaani nikitaka niongelee nitafua mambo mengi, kwa hiyo sitaki, naomba tu ibaki hivyo.
Tuelezee tu kwa sababu wengi wanataka kujua. Yaani subiri nikwambie. Mimi hapa nikifungua comment za kwenye ile video kama bado ipo, kama haijafutwa. Nikifungua comment hapa za Madebe kwenye ile video. Hapa. Comment zinasema hivi. Kwanza kuna hii wa Makonde wa chawi kutengeneza watoto wa watu jamani, da mpogo pogo umekubali jamani. Hiyo chumvi nyingi, hiyo chumvi nyingi naye mnafiki.
Akamwambia mwenzie hivyo. Huyu mwingine akasema aibu naona mimi. Nijimaliza mwenzenu du, nimebaki sura kaka bati la kukaangia korosho. Haya, huyu mwingine tuliosimama na mwanamke mwenzetu limetushuka. Si unaelewa? Yaani in short watu hawajaelewa kutokana na hii video ikionyesha mpo wote chumbani. Haya, wengi huyu anatuambia mliokuwa mnashauri hii ndoa after breakup na wasalimie hamjambo. Maneno ni mengi. Yaani at least ukitoa explanation kuhusiana na kile kitu, hata yule ambaye anakutazama, shabiki yako ambaye alikuwa anakufuatilia kwenye kazi zako, bado atajua nini ambacho kinaendelea. Yaani wenyewe wanataka kufahamu nini ambacho kinaendelea, sio mimi. Kwa sababu mimi sipendagi sana kufuatilia maisha ya watu. Ni wenyewe ndo amenituma ili wajue nini kinachoendelea. Mimi napenda ndoa irudiwe bwana, mapenzi, mahaba, Na hivi mkirudiana trending zinakuwa kama zote.
Yaani mimi ninachotaka kuambia watu kwa sababu niwaelewa sana. Afu mimi ndo nimesimama hapa mbele yao na wananisikiliza mimi, na mimi ndo nilipeleka malalamishi yangu kwenye interview. Wajue tu kama nilikuwa ninafanya kazi. Jamani hakuna ndoa Laina. Sijarudiana na Madebe, labda nimtaje ndio watanielewa. Sijarudiana naye, nilikuwa nafanya kazi. Kwa hiyo video zote zichukulie ni kazi. Kwa sababu mimi hiyo video nimecheza kama ni mwanaume ambaye ananitesa.
Okay.
Nyimbo bado nahisi video haijatoka. Kwa hiyo kuna zile vitu vingi vimetokea kwenye video, ananitesa, anakuja nyumbani, anarudi nyumbani, mimi nina mtoto mdogo. Kwa hiyo wakiona video ndio watajua. Lakini kwa sababu siwezi kuelewesha chochote, nabaki kuambia kwamba ni kazi nimefanya na nimepokea pesa kwa sababu ya watoto wao. Wengi walinipa msaada, wakanisaidia, wakanitumia hadi pesa ili watoto waishi. Kwa hiyo pia nilikuwa natafuta pesa, hawezi kuwa kila siku wananipa hela wao.
Okay.
Walinipa kwa kile kipindi cha majonzi yangu na nashukuru bismillah mashallah nikafanya kitu cha maana. Kwa hata sasa hivi napambania pesa. Kwa hiyo waelewe kwamba hakuna kazi itapita mbele yangu niache kufanya kama ikiniambia pesa afu nina upare pia. Kwa hiyo lazima nifanye kazi yoyote ambayo inaniingizia pesa. Umeelewa? Na mimi Instagram naogopa, yaani naogopa kuingia, na siku ya pili leo siku ya tatu sijaingia. Kwa sababu sipendi kuona yale matusi. Naona nini nachanganyikiwa wakati sio kitu cha ukweli. Ila kinavyopelekwa pelekwa. Mimi umeona kupost, yani nimepost tu hiyo video kwa sababu nimefanya. Alafu siwezi kumwangusha hasara. Kwa sababu kweli nimechukua hela yake. Kwa hiyo imenibidi tu nipost ili asijisikie vibaya Chanuo, kwa nini ya nini magomvi yao ananiingizaje kwenye kazi yangu wakati kanipa pesa. Kwa ndio hivyo, lakini cha kuambia tu waende wakamsupport hasara. Ila kwa mimi na huyo Madebe hakuna chochote. Yaani waniamini tu hivyo.
Hivi nataka nipate ka story kidogo. Ulipofika location ilikuwaje?
Ilikuwa kawaida kwa sababu sijaduniana naye ile kusema nimeduniana naye.
Okay.
Kwa hiyo nilifika location, nilifika na mdogo wangu wa nne kuzaliwa.
Yule wa kiume au wa kike?
Wa kiume nao wawili sasa.
Yule wa kiume.
Nafanana naye sana.
Namjua yule. Korofi.
Ndio tumefika naye pale location, tumefika location tukamkuta yeye kakaa, mimi na yule dereva wangu tumekaa, tumemaliza kushoot pale. Kwanza siku hatukushoot, kwa hiyo tukaondoka. Siku ya tatu yake mvua ilipokata ndio tukafika pale. Tulipofika nikawa niko sawa tu kwa sababu kuna watu wengi. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nasubiriwa, mimi ndio nilichelewa sana, nilikuwa nina kazi nyingine. Nilipofika nimefika wameshaanza kushoot za asubuhi ambazo mimi sipo. Nilipofika nikaanza kushoot naye mpaka ule usiku nafanya zile clip sijui pale kibarazani sijui. Mimi najua ni za nyimbo. Kujimaliza kote kule najua ni video hii. Kumbe kile ndio kipande cha nini inaitwa sijui kiki, sijui trending, bwana wewe mtajua wenyewe na mambo yenu. Ndio ya trending. Sijui nini? Trending, yeah. Kwa mimi sikujua chochote, yani ninapopost nimestuka wewe. Alafu mimi nikiamkaga asubuhi hata ananijuaga kipindi niko naye. Hakuna kitu kinaniogopesha kama niamke asubuhi nikutane na taarifa ambayo sifahamu. Kwa nilivyoamka nikakutana na ile, mimi nilitegemea nikiamka naweza nikakutana na taarifa ya nyimbo labda. Chukua posti, yani unajua hivyo. Ila nimeamka nikakutana kile kipande afu naamka simu yangu yani. Kila mtu wewe na mbaya. Hamna ananiambia hongera kwa kurudi. Yani kila mtu wewe mbaya wewe. Hivi wewe umefanya hivi, umetukosea sana hivyo. Kwa simu yangu nikaona ya moto. Nimeamka nimeweza kunywa chai tu naitwa na familia yangu. Maana nimefikia upande wa kwa mama. Wakaniambia kumbe umerudiana naye kisiri, yani sisi hatujui kwa sababu hata mambo yaliyotokea interview sijui nini mambo akawa mengi. Hajawahi kwenda kwetu. Yani afunge safari aseme anaenda kwetu. Kusema hivi na hivi, jamani mtoto wenu nilifanya hivi, au mtoto wenu jamani nilivyopeana naye talaka kule, huyu hapa nimemleta nimemkabidhisha. Haijawahi kutokea hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo lazima ndugu ashtuke aone anawadharau sana kwanza. Kwa hiyo mimi siwezi kurudi sehemu ambayo mimi ndugu zangu sio watu wa kujionyesha. Na wangejionyesha si ingekuwaje? Umeelewa? Kwa hiyo sio watu wa wewe ushaona mimi na post post kuhusu ndugu zangu kwa sababu sipendi mtu ajue vitu vyangu vingine, nataka mtu anichukulie hivyo Chanuo ndo yuko hivyo. Kwa sababu sitaki hizo show zao. Kwa hiyo siwezi kuwakosea ndugu zangu kiasi hiko. Yaani Mateso. Nikaenda kaongea kwenye interview nikawadharau, sikuenda kuongea kwetu, nikaenda kusema kwenye interview nikiamini huku ndo nitasaidiwa sana, nikawadharau. Wakaongea, nikaomba msamaha kwamba nilikosa sio nini, kwa sababu ilinifika nikawa sina cha kufanya. Na nilikuwa sitaki ndugu mjue hivi mtamchukia ghafla, unajua hizo. Lakini kumbe wao ndio niliwakosea zaidi. Kwa hiyo kipindi ambacho nimeenda mwenyewe kuomba msamaha nimekiri, alafu yeye hajaongea chochote. Ghafla tu nije kurudiana naye, hajaenda kwetu. Kikeni kwetu, kwenye kaburi la mamangu alipolala akaomba msamaha. Alivyonewa alipewa chumba, njoo kaa na mke wako ili mamake afurahi hapo alipolala. Mamangu mimi kazikwa karibu na nyumba mamake. Leo mwanae eti ndo ananiona kwenye mtandao, afu nirudia naye ghafla kimjini mjini tu. Nirudiane na we, mimi nina upare wewe. Yaani mimi siwezi kurudiana naye hivyo kama watu wanavyoiona. Yaani sio hivyo, haiko hivyo. Kwa hiyo watu waamini tu kwamba mimi nimekulia kwanza kwa misingi ya dini, hata kama kuna umjini mwingi kwenye mwili wangu na matatu sio, lakini sisi nikifika kwetu kuna heshima zangu, kuna mila za kwetu. Kwa mimi mwenyewe ndo ninajua nikoje. Kwa hawezi kurudisha tu hivyo kama si mzoga, we sisubutu. Yaani kuna taratibu lazima zifuatwe. Mimi nimetoka kwenye mifupa ya watu na ukoo, maukoo yangu. Kwa lazima afuate hizo taratibu kwa sababu ndugu zangu wote wakipata matatizo wanafuata taratibu za kwetu. Kwa hiyo yeye kwa sababu afuate ana umjini ana ustaa, siwezi kurudi kwake hivyo. Afu pia kuna mengi yamenikuta hapa katikati, yani siwezi kusema kila kitu. Mimi si nilikuwa nakataa mwenyewe interview pia. Kwa hiyo siwezi kurudi tu nikasema Laina nataka kukuambia kitu hiki, kitu hiki kinachoendelea kwangu, siwezi. Ila vingi vimenikuta. Mimi nishatukanwa sana na wanawake zake baada ya interview kuruka. Yaani nimetukanwa, lakini nikasema Mungu ndo anajua. Najua eh? Na wanaonitukana bora hata wanitukane wale ambao nilishawahi kuwakutaga kwenye maisha yule baba. Wanaonitukana ni watu ambao wamenikuta kwenye ndoa. Ila bado nilivyoachia mume bado wakazunguka wakawa wananitukana.
Yaani umeachana na mume bado matusi kwa unaona.
Yani nayaoga kweli kweli. Kwa nacheka tu, afu mimi ni mstaarabu kwa sababu najua nikisema nifanye chochote nitagombana nao sana afu nitafika nao pabaya. Kwa nikawa nawaambia mwanaume wao, ongea nao, mimi sitaki ugomvi. Unaona hadi comments wanazonitukana, waambie sitaki kwa sababu nikianza mimi wataona mbaya na wewe utanichukia, kwa hiyo sitaki. Kwa hiyo ndo mambo kama hayo. Kwa hiyo siwezi mimi kurudiana naye hivyo mnavyojua nyie. Hiyo ni kazi tu, watu waelewe kama ni kazi. Umekuja hapo mbona kama mimi naishi niko na maisha yangu mapya kabisa, nafanya vitu vyangu vipya kabisa tofauti na hayo mambo yanayoongeleka huko jamani. Ingekuwa basi mngenikuta niko Chanika, siko Goba. Sasa narudi.
Labda akakupangia
Yani mimi nirudie naye afu nipangiwe baya niende kwangu. Mimi nimejenga naye, kwa nini sirudi kwenye nyumba yangu Chanika?
mapenzi tu.
Subutu. Haipo hivyo ndugu yangu, kwa watu wajue tu kama sijarudiana na huyo baba. Hiyo ni kazi tu ya msanii anaitwa Asala. Ndio nimemfanyia kazi yake ndugu yangu naye, kwa sababu nimemwona ana kipaji kikubwa afu nyimbo yake ni kali sana. Kwa mwenyewe alivyonitumia kuisikiza niliipenda kabla ya yote. Kwa ni kazi tu nimefanya, nimemsupport mwingine. Kuna tatizo hapo kumsupport mtu na pesa nimechukua pia.
Lakini sawa, yote hayo yaweke pembeni.